Nimekuona pale kwa redio unasema ati vijana hawana kazi, they are desperate. Hata mwanasiasa akikuja na shilingi 200 awaambie wakuje wengi, watakuja wengi. What have you done so far? Eh? To make sure that you are solving this problem. Unajua kitu ya kwanza, wewe ulikuja hapa kwa mtandao ukasema tukuchangie pesa ununue gari. Unaona, unataka kuenda kufanya Vampire Diaries. But so far that Vampire Diaries, yes, imetuonyesha serikali haifanyi majukumu yao kwa usawa. But so far what have you done to solve the problem of these young people? You have done nothing, but you took money from them. And right now unajaribu kutufanyia delero, umeanza kukaa na wale wanasiasa without even telling those, hatujasikia kwenye unaongelesha wale wanasiasa ukiwaambia at least, unajua itafika mahali sisi vijana tukuje tuambie wanasiasa no, because mnataka sisi tuwasaidie, we want to make this and this. Hata kama ni kwa hao wanasiasa tutakuwa tunawaita wanatuchangia. Unaona, hao wanasiasa watufanyie mchango venye wanachanga kwa makanisa. Can you come up with something like that? Kila mwanasiasa atuchangie. Atuchangie 20 million, 50 million venye wanachanga kwa makanisa, isimamie vijana kwa kila county. To come up hata with hizi industries kwa kila county zenye zinaweza at least ajiri vijana. Hatutakuwa tunakaa tu wanasiasa, unajua sasa hivi wanasema tu hao wajinga. 2027 tutapatana na wao tena tuwaibie. Morara, if we can do this, wewe uling'ang'ana tu na kusema unataka gari. But so far ulipata hiyo gari lakini haikuweza kutusaidia. Unaona? So my option is, as young Kenyans, watu wenye tuko jobless, hatuna kazi. Kama mliweza kucontribute pesa mkanunua gari, tunaweza contribute pesa tununue machine tofauti tofauti kwa kila county, na hiyo machine inaweza kuwa inatuletea kazi. Kuna kazi zenye zinatakikana, ziko on market now, zinatakikana. Hiyo machine ikifanya kazi, ikileta hiyo pesa, tunachukua hiyo pesa, tunaiweka kwa vitu zingine. Hata tunaweza ichukua hiyo pesa tu empower young people wafanye kazi, wafanye wengine wafanye biashara. Tunaweza weka pesa hata pamoja, tuitishe hata kama ni mzigo kutoka nje, hizi zenye zinaletwanga na meli hizi, tugawie at least vijana kila wakati, kila mtu aende ajitume, aende kazi. Sometimes unajua imefika mahali kwenye hatuwezi kaa tunategemea wanasiasa watufanyie and they are not willing to do that. Unaona ile parliament yetu hiyo inakaa ni kama imejengwa shrine nyingine. Na hiyo shrine mwanasiasa yoyote akienda pale anaenda akirudi kama amekuwa mjinga. That's why mnaona wale wanasiasa wako hapo mpaka wanasema sisi tunaabudu Ruto na Raila peke yao. Hao watu wengine hatutaki kusikia sauti zao. And wanasema hivyo kwa sababu wanajua huyo Mungu wao ambaye ni Ruto na Raila atawatetea. Hata sisi wananchi tukisema tuwapige vita, tunawapiga vita huku, wakienda huko wanasotiwa. Sisi wananchi ndio tuko kwa shida. Sasa if we cannot bring ourselves out of these problems as young people of this nation, mimi ninaona tufanye hivyo. We look on something to look, tuangalie kwa kila county anything that can be done there yenye inaweza serve at least the young people of that county, hata kwa percentage ndogo. Hiyo kitu ikikuwa inakuja na faida, itakuwa inatusaidia vijana wengi tunapata kazi, na hiyo faida bado itakuwa inatusaidia kuongeza nini zingine, empowerment zingine za young people. Tuianze, for example tuseme kaunti fulani, wacha tuchange hiyo kaunti. Ikishakuwa successful, tunaiweka, tuna make sure iko sawa, tunailaunch. Na hapo sasa ndio tutaweza kushika wanasiasa. Unajua hatuwezi kuwa tunataka freedom as African na wakati tunataka ati au tupate freedom from these colonial puppets, the leaders. Hatuwezi pata freedom wakati we don't own anything. Tutapata tu freedom wakati tuko na kampuni ambayo sisi wenyewe tunaisupport. We are buying everything from that company, we are doing everything from there. Tunapata huko kazi, tunaisupport, tunanunua vitu zetu kutoka kwa hiyo kampuni. Unaona? That's how we are going to do it. Yes, to boycott vitu zao, tutengeneze makampuni zetu, tununue. For example, we can start a sanitary towel.
A sanitary towel plant maybe in Vihiga County. Tuseme tunaweza raw materials, tunaweza, kuna hiyo production ya banana, hizi banana stalks tunaitengeneza, tunazitoa, tunatengeneza nini, tunaleta hizo, tunatoa zile materials za kutengeneza sanitary towel, na tuambiane as young people, wacheni tununue hii brand. Unaona, tunaenda wote tunanunuanga hiyo brand. Hiyo nini ikiendelea kugrow hivyo, tutafanya hiyo mambo ya banana, tutashona vitu zetu pale, tutashona hata macarpets, hatutanunua hizi zao zenye wanatuletea kwa mabiashara zao. We are not going to buy that one. Tutakuwa tuna support vitu zenye wenyewe sisi tumeunda. Unaona, kama sabuni tunaweza changa pesa, tuseme kama kaunti ingine kama Kisii ama watengeneze kitu kama sabuni. Kama ni kaunti moja inatengeneza kitu kama sabuni, tuna make sure hiyo sabuni tunaisupply kwa counties zote hapa Kenya. Kama ni yenye inatengeneza kiberiti, tuna make sure tunaisupply kwa counties zote. Unaona? So tuanze kusupport our own businesses so that tukue independent to the extent the government hawatatuweza hapo. Lakini sasa hii tunafightia huku, tunasema ho, hata tunaenda kwa siasa na wanatukanyagia chini. Wanakuja nyuma wananunua watu wenye sisi tumewaweka nyuma, wanafikiria tuko na sisi, kumbe wanatuuza kwa shilingi 200. I have done that and I'm doing that. I know I have betrayers hata mimi nyuma yangu, si ati niko sawa. So kama tunataka kwanza tupate freedom, tuanze na ile financial freedom ya sisi young people. Unapata young people mko tu hapa, you have money but you are just stashing it the way you want. Mnaitumia tu vibaya kwa pombe. Can we stop mambo ya kwenda club kila wakati? Tunaweza anza achana na hizo, tuanze kufanya vitu important zenye zinaweza tusaidia. Unaona? Tukishafanya vitu zinaweza tusaidia sisi, at least huyu atakuwa anapata wafanyakazi watakuwa wanaenda huku na wale wengine. Hata tunaweza jiambia tuweke hizo kazi za hizo makampuni zikuwe kama contract. Mtu anapewa contract ya one year na alipwi mshahara mingi, maybe 15,000 only per month. Alafu unapewa contract ya one month, ya one year. One year, one year ikiisha, group ingine ya vijana imewekwa. Ikiisha, group ingine tofauti. Wacha nikwambie, hiyo kaunti yote karibu kila mtu atakuwa amewahi fanya kazi kwa hiyo kampuni, na kila mtu atakuwa at least stable, kwa sababu utakuwa unafanya kazi. Tuambie tu kama ni huko mashinani, tuambie ukifanya kazi, for example, unafanya kazi unalipwa 15K per month. So uko mashinani hulipi rent, unakatwa 5000 zinawekwa kando kama kwa savings zako. Tufungue account za saving. So per month unasavia huyo, as a company mnasavia huyo mtu 5K, ye mnampatia tu 10K, alafu 5K zinaenda kwa savings zake, so that at the end of the year mnataka kumtoa kwa hiyo contract, mreplace watu wengine. This person, hiyo pesa mmempatia, mmemkuwa mkimkata 5K 5K per month, sasa mnampatia, mnamwambia wewe enda na venye unaenda, enda utafute kitu unaweza fanya. Kama ni ukulima, enda ufocus kwa ukulima. Kama ni kwenda kufocus kwa mambo ya biashara, nenda ukatafute biashara unaweza fanya. I think if we are going to do that as young people of this nation, hao wanasiasa watatuogopa, and then we are going to grow strong and very strong. Tunapata pesa hapa internet, kuna watu wale wanapata pesa kidogo, at least kuna wale wenye wanaweza support. You support each other every day, you know now. Unaona, at least tukikuja pamoja, tuweke vichwa pamoja, tujiulize ni nini tunaweza fanya as young people of this country. Wacheni niwaambie, serikali itasota mpaka ianze kuja kutuambia, "Hey, how are you going, how are you doing this?" Na wacha nikuambie, na hii kitu inataka watu wenye wako trustworthy, people who are willing to bring freedom in Africa by doing all these things, kuangalia mambo ya sabuni, kuangalia mambo ya sanitary towels. Hizi ni vitu zenye investors wanafungua tu kampuni twao huko. Tutakuwa independent. Hakuna investor mwenye atakuwa anakuja kufungua biashara kwenye watu washafungua biashara, kwenye watu hawawezi nunua vitu zake. Tutakuwa tumemalizana na investors for good. If we can do this, wacha niwaambie, tutasonga mbele. If we can do this. Mimi wacha nimeenda. Unajua, wacha nini niende kwanza. Tutaongea mengi. Kama uko na swali niulize.